Pita pita zangu mara ghafla nakutana uso kwa uso na mtu mmoja anaitwa Antonio Nugaz. Bwana, jamaa ametrendi sana leo. Najiuliza nini hasa Antonio Yanga, Antonio Simba. Antonio, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Hebu tuambie kwanza, tupe ukweli wa mambo juu ya hiki ambacho kimetokea. Nini?
Kilichotokea ni kwamba kuna mtu mdau mwenye akili za kijuha aliyeamua kutaka kuvuruga, kutaka kuwachanganya mashabiki wa mpira wa miguu, hususan mashabiki wa Young Africans ambao kwa namna moja ama nyingine wanachagiza mimi Swahiba Mtembezi niweze kwenda kuwa teteo lao, niweze kwenda kuwa kisemeo chao, kutua Jangwani, kwenda kuchukua nafasi kati ya nafasi zilizowekwa wazi za kazi zilizotangazwa. Lakini ukweli ni kwamba as a professional journalist, mimi ndio nayechagiza promotion za Simba, mimi ndio nayechagiza promotion za Yanga, mimi ndio nayechagiza promotion za Azam. Kwa hiyo nafanya kazi. Inapokuja swala la kazi, mapenzi yanakaa pembeni.
Kwa hiyo pale ulikuwa kazini kuhusiana na Simba.
Pale nilikuwa kazini, lakini mbali ya kuwa kazini, lakini pia vile vile ni sehemu yetu ya biashara. Mimi ni partner wa Ngomango Sportswear, ambapo Ngomango alishinda tenda kupewa, bwana, tutakupa jezi hizi kauze, na mimi ni mwenzangu, kwa lazima nitaisemea. Lakini hata ukiangalia panchi wakati naizungumza kitu cha Simba na panchi ambayo naizungumza jambo la Yanga, utagundua kuna kitu hapa. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka niwatoe hofu mashabiki wote wa Yanga. Sijawahi kuwa timu nyingine abadan asilani.
Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi kweli, tokea bibi yangu, mamangu, babangu mpaka mimi mwenyewe. Na wanaonijua mimi, ukiwaambia mimi Simba wanakucheka kwa sababu waipuuze tena, waipuuze kweli kweli, haina mantiki yoyote, na waitengenezee mapenzi ya kujua kwamba Swahiba anakuja.
Kwa hiyo mashabiki wa Yanga waipuuze hii. Unawaambia nini sasa wale waliotengeneza ile?
Nawaambia watengeneze nyingine. Kumbe mimi nikisema nasikilizwa.
Watengeneze ile.
Natingisha. Dar es Salaam imetingishika. Watu mitandao imetingishika, watu wameogopa. Na hii ni ishara ya kwamba sibishani na mtu, silumbani na mtu. Nitafanya kile kinachostahili biqudratillahi biizzatillahi, na hapo ndo tutasimamia kwenye ukweli. Let's build a proper brand ya Yanga. Hilo ndio kubwa.
Ijumaa ndio tamati ya kupokea maombi kwenye nafasi zilizotangazwa Yanga Afrika. Wewe tayari ushachukua fomu na umesha eh?
Nadhani lisali moja lijalo kuanzia sasa hivi, wakiingia kwenye email ile ambayo imewekwa ya Yanga watakuta online. Halafu na kesho saa 4 na dakika 15 nitakuwepo makao makuu ya Yanga Twiga, mtaa wa Twiga pale, nikwenda kupeleka kwa mkono, wasije wakasema hawajaona, na wapelekea kwa mkono. Jamani, inshallah niombeeni dua, kikubwa niombeeni dua. Yanga yetu, mapenzi yetu, moyo wetu, mpira wetu. Lakini nitakapoingia inshallah utakuja kutofautisha kati ya brand before Nugaz na brand after Nugaz.
Antonio Nugaz, hii ni winga wa kimataifa on the street.
Asante ndugu yangu. Asante bana.
Maana imetokea ghafla pop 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 pop.
Na mimi nikashangaa, mbona Yusufu Mkule kafuta? Acha. Kama hivi tumeshakutana, acha hii uweke nyingine.
Ila kama wana ubavu watengeneze nyingine baada ya ile ya jana.
Watengeneze nyingine baada ya ile ya jana.
Asante sana.
Asante.